Baadhi ya wafanyakazi katika machinjio ya wanyama iliyopo mji mdogo wa Mbalizi wameiomba serikali kumwondoa daktari wa mifugo anayefanya vipimo kwenye nyama kwa madai kuwa hana ushirikiano mzuri.
Hata watoza ushuru tutawachuja wengi.
Hatua hiyo imekuja baada ya daktari huyo kumfukuzisha kazi mmoja wa wafanyakazi aliyejulikana kwa jina la Emmanuel Simoni, suala ambalo lipo kinyume na sheria.
Naitwa Rugano Amon Mwablambo, ni mfanyabiashara wa machinjio, nauza mbuzi. Kwamba swala kusimamisha kwa ima pale havihusiani na ushuru, umeona? Havihusiani na ushuru. Yule ni mfanya kibarua tu, ni mfanyakazi tu hapa machinjioni, mbangaizaji. Umeona, analea watoto yatima wako nyumbani kwake, wanamtegemea mtoto, watoto wa dada yake. Umeona? Sasa ndio kimetuma sasa kwamba mtoto kama huyu yatima, babao alikufa, mamake alikufa, alafu dokta anatoka huko anamsimamisha kwamba sitaki uhusike hapa machinjioni. Kosa lake la yule ima ni lipi?
Ambonisi ya Nyisisi, biashara yangu ni biashara ya mbuzi. Yeye hahusiki na hilo na hahusiki na uchinja mbuzi, yeye ni mfanyakazi tu pale kwenye machinjio. Amemwacha mlengwa ambaye alikuwa anamdai ushuru, ameenda kupakazia kesi mtu asiyekuwa na hatia na kumfukuza nje kwamba asije tena hapa machinjioni. Alafu siku ya leo asubuhi mtoto amewahi kwa ajili ya kuja kuangalia kazi, ana siku 4 amefukuza.
Majina yangu ninaitwa Elaton Tewa, ni mfanyabiashara hapa machinjio ya Mbalizi. Unapofanya kazi sehemu, hata kama ni kiongozi mkubwa, inatakiwa utende haki. Uangalie upande wako na upande wa pili.
Aidha, wamedai kuwa mtaalamu huyo ana tabia ya kufanya maamuzi bila kushirikisha viongozi wenzake, suala ambalo linaleta mgongano katika utendaji wa kazi.
Naitwa Ezekia Jackson. Mimi ni mtunza hazina wa chama cha nani cha wauza mbuzi. Tunahojiana naye hapa. Anachukua maamuzi yake yeye mwenyewe binafsi. Wakati naye ana mapungufu. Hapa tunamuona kila siku anakuja saa 2, alafu anakuja kama sasa hivi ukimwangalia hapa anakuja amelewa. Sasa yeye ana nani ndogo tu ambaye haimuhusu yeye, anaanza kutolea maamuzi makubwa yeye, abadilishwe aende sekta nyingine. Maana sisi tutoka hatumtaki.
Ambonisi ya Nyisisi, biashara yangu ni biashara ya mbuzi. Sasa dokta anajisifia kwamba amefukuza wengi. Sisi tunadhani kwa kazi hapa hatufai. Hatufai kwa kazi hapa. Kwanza anakuja kwa kuchelewa. Saa 2 ndo anakuja, ng'ombe za nani atakagua saa 2. Hatufai hapa.
Naye mwenyekiti wa wafanyakazi hao Steven Penkwa amesema baada ya sintofahamu iliyotokea kwenye machinjio hiyo watachukua hatua ya kwenda kwenye uongozi wa juu ili kutafuta ufumbuzi, kauli inayoungwa mkono na makamu mwenyekiti Timothy Mbuja.
Na niliwapigia wenzake na huyo dokta, yani maafisa wenzake, madokta wenzake, kwamba jamani, naomba huyo mtu tuzungumze naye kabla hawa watu wengine, ili swala tuliweke vizuri. Lakini yeye alijibu kwamba mimi bwana nafanya kazi kwa kanuni na sheria, kwa hiyo hili swala haiwezekani, mimi nitalifanya. Sasa kwa sababu mimi naongoza watu, siongozi mbuzi mimi. Wale watu wakasema, mwenyekiti, tunaomba tafadhali, ili swala tunataka likae vizuri, na mimi nimechaguliwa kwa sababu ya watu. Kuanzia kesho, na hata kama itakuwa kwamba haijafanyika hivyo, tutachukua hatua zingine. Tuna uwezo wa kwenda hata kwa mkurugenzi, kaandamana hapa, tukaacha biashara zetu, tuenda kwa mkurugenzi kuhakikisha anatuondolea huyu mtu.
Mimi kwa majina naitwa Timotheo Mbuja. Humu ndani mimi kama mwenyekiti msaidizi wa wauza mbuzi. Kuuliza kosa lake ni nini, amemsimamisha toka siku ya Jumamosi. Tulivyomuita Jose, yeye anasema amepewa mamlaka hayo na mkurugenzi kwamba anawafukuza watu. Kitu ambacho kosa halipo lolote. Hivi ndio tunataka tufanye taratibu tukamuone mkurugenzi kwamba huyu Dr. Jose naona hata tufaa hapa kwa sababu kuna vijana wengi anawafukuza tu.
Kwa upande wake Emmanuel Simon ambaye amefukuzwa kazi amesema alikuwa akitimiza wajibu wake kwenye eneo la kazi, hivyo anashangazwa na hatua iliyochukuliwa na daktari huyo wa mifugo.
Nimepewa mbuzi na bosi kwamba nipeleke kuchinja pale. Sasa wakati napeleka kuchinja, wa kudai ushuru alikuwa hayupo muda huo. Tumeshachinja, tumeshamaliza kila kitu iko juu. Yule ushuru akawa amekuja, akasema hivi, nani amechinja hizi mbuzi? Nikamwelekeza hizi mbuzi za Huseni. Wa ushuru kamdai Huseni. Akasema a, wewe ndio uliochinja. Kwa hiyo hapa siwezi kukubali. Ngoja nikupeleke kwa kiongozi wangu mimi wangu kule ofisini. Kanipeleka ofisini, kaniambia hivi, wewe utamalizana na huyo huko. Mimi ushuru sasa sichukui. Hawajakaa vizuri, nakuta tu mimi nafukuzwa kazini.
Hata hivyo, daktari huyo wa mifugo ambaye hajataka kutaja jina lake, akizungumza nyuma ya maiki, amesema kuna watu wapo nyuma ya suala hilo ili kuwagombanisha, suala hilo ambalo si sahihi. Kumekuwa na madai mbalimbali kuhusiana na daktari huyo kwamba anawafukuzisha wafanyakazi mbalimbali na kuwasimamisha pasipo utaratibu, kitendo kinachowafanya wafanyabiashara hao wa mbuzi kulalamika ili kupata ufumbuzi wa swala hili.